Mtembezi TV.
Na kuna dhana kwamba CUF inashinda lakini haitangazwi. Lipi safari hii lililotufanya kuamini tutatangazwa? Ni kweli sisi tunaamini kwamba chaguzi zote tunashinda, na sio sisi tu, hata waangalizi wa uchaguzi wa ndani na wa nje wote, hasa pamoja na kwamba hatutangazwi, na sisi wenyewe tulikuwa tunafanya makosa katika chaguzi zilizopita. Tuwe frank, ni kwamba hata katika baadhi ya vituo tulikuwa hatuna mawakala. Kwa hivyo uchaguzi wa 2010 kwa mfano, tume ya uchaguzi ya wakati huo ilikuwa tayari kuakhirisha kutangaza matokeo ili tuwaletee matokeo yetu original kutoka vituo. Tulishindwa katika baadhi ya vituo, ilikuwa hatuna. Lakini safari hii tulijiandaa kikweli. Safari hii tulijiandaa kikweli. Hakuna hata kituturi kimoja. Sijui kituturi mnakiitaje huko, kile chumba kidogo cha kupigia kura kile, mnaenda polling booth. Hakuna hata sehemu moja ambapo hatukuwa na wakala. Unguja na Pemba zaidi ya vituo 1500 tulikuwa na mawakala. Tena mawakala tuliwafunza vizuri, tuliwafunza sheria, tuliwafunza nini wajibu wao. Kwa hivyo they were smart. Na mwisho, baada ya kuhesabiwa kura katika vituturi, wali manage within hours matokeo kuleta makao makuu. Kwa hivyo we have results kwa vituturi vyote, kwa vituo vyote kabisa, vyote Unguja na Pemba. Na hata tume walipokuja anza kujumlisha matokeo ya kila jimbo, figa zetu na zao zilikuwa ni sawa sawa. Figa zetu na zao zilikuwa sawa sawa. Kwa hivyo ndugu Mayala, mara hii tulijiandaa kikweli kweli kweli, tena si mchezo. Pili, unasema suala la kujangazia ushindi, na nilipaswa sasa hivi niwe jela. Kwa nini niko nje? Hili ni swala waulize mamlaka ziko madarakani, kwa nini mnamwachia huyu mtu anatembea mpaka leo na kujitangazia matokeo? Mimi mwenyewe sijui kama nimefanya kosa, sijui. Simply mimi nilofanya ni kuchukua matokeo ambayo tayari yashatangazwa na wasimamizi wa majimbo, no longer confidential, yalikuwa open kabisa, yamebandikwa kwenye kuta. Vijana wetu wakakusanya yote yale akatupelekea. Kwa hivyo nikasema mimi kwamba jamani, sisi tumepokea matokeo yetu kutokea mawakala wetu na vijana wetu, mambo ni kama hivi ifuatavyo. Nikatoa wito kwa tume wamtangaze mshindi. Sijasema, sija declare kwamba Seif Sharif Hamad is the winner. Never. Sija declare hata siku moja. Mimi nilionyesha mambo yalivyo tu. Sasa dada yangu huyu ananifanyia issue hiyo kwamba ndio uchaguzi uliharibika kwa sababu hiyo. Hata kama ni kosa, si nilifanya mie tu, wasingenishtaki mimi tu, process ikaendelea. Hivyo anafanya hii issue hii ndio kuvuruga uchaguzi. Ni hoja ki-CCM tu hiyo. Haina mashiko yoyote. Kama ni kosa, Na mimi nimewambia mara nyingi tu, kama nikosa nikamateni. Nimewambia fungueni mashtaka dhidi yangu kama nimekosa. Sasa kwa nini hawajanikamata leo? Waulize wao, sio mimi. Kwa hivyo hii ya kwamba matokeo mjitangazia matokeo ndio issue, ndio maana uchaguzi ukafujika. Kama ni kosa kafanya mtu mmoja, lakini matokeo hayabadiliki kwa sababu mtu mmoja katangaza, matokeo yako pale pale. Wangenishtaki nikafungwa, huku ni rais. Alafu sasa anasema Mheshimiwa Mayala, tuna wasiwasi gani kurejea uchaguzi? Kwanza tunasema hatuoni msingi. Kwa nini tuhalalishe kitu ambacho ni batili? Kufuta uchaguzi ni batili. Kwa nini sisi tushiriki katika kuendelea kuhalalisha haramu? Lakini la pili, nimeeleza katika majibu yangu nini maandalizi yaliyofanywa, maandalizi mpaka viongozi wakubwa wanakwenda mpaka kwenye makambi kwambia wapigeni watu wasijitokeze. Sasa pata kuna uchaguzi hapo au ni vurugu tupu? Bwana Henry yeye anasema kwamba tunasema serikali iliyopo haipo, na mimi nasema tena haipo, wala mimi si makamu wa kwanza rais. Kwa mujibu wa katiba na sheria, mimi si makamu wa kwanza wa rais tena. Muda wetu ulimaliza tarehe 2 Novemba. Hatuna mawaziri, hatuna chochote. Na niseme tu, hata tuchukue tafsiri ya kifungu cha 28(1)(a) kwamba ni correct, basi watu wawili wanaopaswa kuendelea ni Dr. Shein na mimi tu, kwa sababu sisi hatulazimiki na ile sifa ya kuwa mjumbe wa Baraza la Wawakilishi. Lakini kuanzia makamu wa pili wa rais na mawaziri wote si mawaziri tena, hata hicho kifungu 28(1)(a). Lakini hichi 28(1)(a) hakisimami mbele ya kifungu 28(2) kwamba muda wa rais ni miaka mingapi? 5. Sasa hakuna rais, hakuna makamu wa kwanza, hakuna makamu wa pili, hakuna waziri, hakuna baraza la wawakilishi. Hapo ndo Jecha Salum alipofikisha nchi. Naomba Tanzania waelewe hilo kwamba uamuzi huu wa mwenyekiti wa tume kaifikisha nchi hapa. Sisi tulio pale tupo kibabebabe tu. Tupo vipi? Kibabebabe. Mimi particular, hata kwenye vikao vyetu nimeambia wenzangu, mimi si makamu wa kwanza rais tena. Na nimeona hata katika hizi sherehe za mapinduzi niliwaambia kabisa, msimpangie mradi wowote kufungua kwa jiwe la msingi, kwa sababu serikali iliyopo sio. Sasa mimi kwani nabaki najua mpaka sasa hivi? Mimi nilosema hili kwamba nimetafakari sana, lakini nimeona vile vile nikijiondoa moja kwa moja na hawa wanaendelea, wafuasi wangu watapata madhara makubwa. Wafuasi wangu watapata madhara makubwa. Mimi sasa hivi ni kinga pale wafuasi wangu, ndio sababu bado nami najitia ni makamu.
Lakini siye.
Mtembezi TV.